Jacobo umemlea sana. Nitakuwa mnafiki kama sitakupa nafasi kidogo. Jacobo umemlea sana. Akitoka mama yake mzazi, wewe ni mama mkubwa au mdogo? Mama mkubwa, mama mdogo. Akitoka mama mzazi, wewe una nafasi kubwa sana. Ulimlea sana Jacobo. Historically mimi ni mpekuzi, nilipekua kidogo na kudadisi kwenye kurasa zako na nikakufuma kwamba Jacobo amepita mikononi mwako. Kwa heshima kubwa aliyokupa Jacobo. Wengine wamekuwa wavuta bangi, wengine wamekuwa majambazi, lakini Jacobo amekupa heshima. Akakufanya ukakutanika na watu tofauti, ukawa malkia wa nguvu leo. Naomba dakika moja bila kupoteza muda, tuko nyuma ya muda. Sema neno moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaykum. Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo hatukuitarajia kama tungefika wote tukiwa wazima. Pili, napenda niwashukuru maharusi wangu kwa sababu wamependeza sana. Tatu, napenda kuwashukuru wageni wote waalikwa ambao mmenisapoti mpaka kufikisha shughuli hii imependeza kwa kweli. Bila kuwasahau staff yangu ya Mkuranga, ninawapenda, wamenibeba kwa kweli. Nimeonekana ni mzito. Mimi nina dada yangu huyu hapa, naomba aje mara moja. Samahani msina.
Wala usiwe na shaka.
Hivi mnapotuona hapa mbele, huyu ni dada yangu na ni rafiki yangu. Huyu dada yangu baada ya kufiwa na mume wake, basi baba mlezi wa watoto wake na hasa Jacob alichukua mume wangu ambaye sasa ilipompendeza Mungu akaamua naye amchukue. Tukaamua sasa mimi na dada yangu tushikamane. Baada ya kushikamana na dada yangu, lakini Mungu hakutuacha, akatupatia baba mlezi pia wa watoto wetu, hasa Jacob ambaye ni Dr. Mwandambo. Ningeomba aje hapa mbele. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru wote kwa mara nyingine, nawapenda sana na msiniache. Naomba nimkaribishe kaka yangu aseme naye kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno mengi yamezungumza dada yangu, sipendi kuyarudia. Mimi niseme neno moja tu kwa maharusi wetu. Nyie wote mmesoma, lakini katika kusoma kwenu shule zenu zote inawezekana, yaani sio inawezekana, ndivyo ilivyokuwa. Mlikuwa mpewa vyeti baada ya kufaulu, si ndio? Shule ya kwanza ya leo mnapewa cheti kabla ya mtihani wenyewe. Yaani leo wamepewa cheti hata mtihani wenyewe hajaanza. Yaani mwalimu hajagawa makaratasi wala vyeti tayari. Lakini kuna mambo mawili katika hilo. Inaonyesha kwamba ni safari ya ushindi, kwamba cheti nimepata, kwa hiyo nafanyeje? Inabidi ukitumikie tu vile ambavyo kilivyo, si ndio? Lakini la pili kwamba inawezekana kwenye mitihani ya huko, mitihani mingine mlikuwa mnafaulu aidha kwa kutazamia kwa jirani au kwa kuangalia kwa mwingine. Kuna watu wanatazamia
Maneno yanachoma haya.
mpaka majina, mtu anataka kumtazamia majibu kwako. Sasa bahati mbaya au nzuri kwenu, mtihani mnaoanza sasa hivi haunaga kutazamia, kwa sababu ndoa huwa hazifanani. Ndoa ya kwako Jacob na Loveness haitafanana na baba yako, haitafanana na mama yako, wala ya jirani yako, wala rafiki yako unampenda sana. Ya kwako ni ya kwako tu, na inatakiwa iwe vile mnavyotaka nyie iwe, sio kwamba eti kwa sababu jirani anaendesha gari fulani na mimi nataka niendeshe gari kama la jirani. Utapasuka msamba.
Ndio hivyo.
Fanyeni mambo yaliyo ndani ya uwezo wenu.
Haijalishi nje kuna nini, ya kwenu nyie huko ndani mnafanya mnavyotaka kuwafanya nyie. La mwisho MC, wakati mimi ninaoa miaka mingi sana iliyopita, baba yangu aliwahi kuniambia maneno yafuatayo. Ni maneno ya Kizaramo au Kikwere, lakini nikizungumza Kikwere naweza nikatukana. Sasa naomba nizungumze tafsiri yake kwa Kiswahili. Wanasema mkandikia nje haoni panapoangaza. Kule kwetu tunajenga nyumba za udongo. Ukitaka kukandika lazima ukandike ukiwa ndani. Ukikandika ukiwa nje hutaona mwanga unapoingilia. Kiswahili chake ni kwamba mianga yoyote inaingia ndani ya nyumba yako ni makosa, ni ya kukupotosha. Ziba nyufa ukiwa ndani, usione mwanga unaoingia, mjifungie huko, mfanye mambo ya kwenu, mtu asifungie.
Yeah.
Mungu peke yake ndiye anaruhusiwa kuingilia ndoa ya kwenu. Mungu awatunze milele.
Ni kushukuru kwa moyo mkunjufu.